Tumeridhia kuyaingiza katika mpango wa uendelezaji wa eneo hili la Jangwani. Hivyo, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumekubali kupokea mpango wa uendelezaji wa eneo ambalo mmeliomba kutokana na vigezo ambavyo Ofisi ya Rais TAMISEMI itawapatia. Mpango huu utatokana na michoro na vigezo ambavyo tutawapatia na tutawapa time frame ya utekelezaji wa mpango huu. Mkishindwa tutawanyang'anya. Kwa sababu hofu yetu kubwa tusiridhie alafu tukafanya kitu cha kituko pale. Nataka niwaambie wazi kabisa, tutawapa muda wa kuwapima na kuwajaribu. Mkishindwa tutawanyang'anya. Tutawapa muda, mkishindwa tutawanyang'anya. Nawaambia wazi kabisa. Kwa hiyo mafanikio ya klabu hii yatategemea na yale tutakayokubaliana pia katika utekelezaji wa mradi huu ambao Mheshimiwa Rais amedhamiria kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa jiji la kisasa kabisa. Tumpongeze rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Rai yangu kwa viongozi na wanachama ni kuhakikisha kuwa wanachama na viongozi mnazidi kushirikiana kuiletea klabu hii maendeleo, si Tanzania tu bali nje ya mipaka ya Tanzania. Kuendelea kushikamana vyema na wadau wa maendeleo ama wawekezaji wote ambao wamewekeza katika klabu yenu. Mpira ni biashara kubwa, na mimi nipongeze jitihada za transformation ambazo mnaendelea nazo chini ya ndugu yangu Ngongoro. Ninamfahamu, ni wakili mahiri na ana uwezo mkubwa sana wa kuwasaidia. Ninatambua leo mna kazi kubwa mbele yenu ya kufanya kikao hiki cha mkutano mkuu ambacho ndicho chombo cha juu kabisa cha maamuzi katika klabu hii. Hivyo sina budi nisizungumze mengi ili niwape nafasi ya kujadili mambo mbalimbali ya maendeleo katika klabu ya Yanga. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa nipende kuwapongeza kwa mafanikio makubwa ambayo mmeendelea nayo. Si mafanikio tu ya kuchukua klabu kuchukua ushindi katika ligi mara tatu mfululizo, lakini nina imani kubwa kama mpira usingelikuwa fitina kubwa, mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa Yanga kubeba kombe la ushindi barani Afrika. Ninarejea kwa namna uongozi wa Yanga mlivyojipanga vyema, mshikamano, umoja na kujituma kwa bidii, kama isingelikuwa fitina ya Afrika, basi huu ulikuwa ni mwaka kwa klabu hii kuchukua ushindi kwa klabu bora kabisa barani Afrika. Niwaombe Nanyi jipangeni vyema kujifunza fitina hizi za kimataifa ili mwakani, kwa uongozi mlionao, nina imani kwamba mwakani inawezekana kabisa Yanga ikawa ni klabu namba 1 barani Afrika. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa chini ya uongozi wako Rais. Lakini inawezekana kabisa kwa jitihada na kazi kubwa za hamasa ya mpira anayoifanya Rais wetu Dr. Samia, kutoa fedha mbalimbali wakati wa mashindano, hamasa aliyonayo ya kisiasa kuhakikisha mpira unapiga hatua, klabu ya Yanga itakuwa namba 1 Afrika kwa mwakani. Asanteni sana.